Habari na karibu kwenye chaneli yangu. Leo naenda kuonesha jinsi ya kumkata kuku vipande kwa urahisi zaidi. Hapa nilimweka maji ya moto ili kumnyonyoa baada ya kuchinjwa, na unatakiwa utumie maji yasiyo ya moto sana mpaka ukambabua ngozi. Utamnyonyoa kuku mpaka manyoya yote yatapoisha. Hapa nitaanza kwa kumtolea makanyagio ya chini na nitakata kwenye maungio. Na kuku wakati unamkata, ukimkata kwenye maungio kama hivyo, hawezi kukupa shida wakati wa kumkata. Hapa upande wa chini wa kuku nitakata sehemu ya paja na nitafata, umeona kama hapo paja lilipoenda kuungana na mwili mpaka mwisho, na upande wa chini hivyo hivyo nitapeleka mpaka mwisho, na baadaye nitafanya kama navunja ili nifyatue yale maungio. Na ukifata prosesi hii itakupa urahisi kwenye kukata kuku. Na hapa tayari nimeshakata sehemu ya paja. Nitafanya tena hivyo hivyo kwa mguu wa pili. Nitakata sehemu ya maungio hivyo mpaka kwenye nyonga huku chini na upande wa pili, alafu unafanya kama unafyatua, na inakuwa rahisi kwa sababu umekata sehemu iliyoungana. Kwa hiyo haina haja ya kugonga gonga mfupa. Utakata. Kwa sababu hii mboga ni ya nyumbani, kwa hiyo paja nitaligawa tena mara mbili, na hapa ni sehemu ya ungio ya paja na hii nyama nyingine. Kwa hiyo nitakata hapo hapo sehemu ilipoungana. Nitakata kama hivyo. Hapo kuna maungio, kwa hiyo nitakata kama kuna msuli kidogo hapo nitaukata, alafu baadaye nitafanya kama navunja hivyo. Kwa hiyo ukimkata kwa kufuata maungio yake hatakupa shida kwenye kumkata. Kwa hapa nitamalizia, na hapo nimeshapata vipande viwili. Na sehemu ya kipapatio nitaangalia ilipoungana na mwili, kama hapo nitakata kwa chini mpaka huku nikielekea juu mpaka hapo palipoungana na mwili, alafu pia nitafanya kama navunja kidogo kwenye maungio, alafu napitisha kisu na nakuwa nimeshakata kipapatio kirahisi. Na kipapatio nitakigawa tena katikati kama hivyo. Kama unapenda unaweza kukiacha hivyo hivyo, na kwenye kugawa katikati nitakata tena pale pale palipoungia kati ya kipapatio na hii nyama ya juu kama hivyo, alafu nitagawa. Kwa hiyo umeona jinsi gani ilivyo rahisi. Kwa hiyo unamkata ukifuatia maungio yake. Na kipapatio cha pili nitafanya hivyo hivyo, palipoungana nakata kuelekea juu, alafu namalizia. Na kwenye kifua kuna kile kifuko cha kutunzia chakula kuku wanapokula. Ili kukitoa utashika ngozi kwa juu, utaichana, usichane nyama yote, yani usikate nyama yote, utasababisha kipasuke. Kwa hiyo utaenda kukuta ili koo la kupitishia chakula. Kwa hiyo utachukua, utaweka kidole au utatoboa kwa kisu, usikate ile koo, utatoboa kwa kisu chini kidogo, maanake kimeshikiliwa kama na tishu laini. Utavuta kutoka kwenye shingo, maana ili koo linapita moja kwa moja mpaka kwenye mdomo anapolia kuku. Utavuta vizuri kabisa kama hivyo, ili kusudi uende ukavute kile kifuko. Utakuwa unakivuta vizuri ili usikipasue, maana ukikipasua utasababisha nyama yako iwe na harufu mbaya. Utakivuta polepole kwa uangalifu mpaka utakitoa kama hivyo. Kishamaliza hapa sasa naenda kutenganisha kati ya kidali na huu mgongo wa nyuma. Hapa nilipotoa kipapatio kuna mfupa kwa juu, utaingiza kisu kutoka kwenye shingo itoke kwenye ile tundu nililotolea kipapatio, alafu utakata kwenda chini ule mfupa ili utenganishe kati ya kidali na mgongo wa nyuma kama hivyo. Na utarudia tena upande wa pili hivyo hivyo, utaingiza kisu juu, utatokea kwenye tundu la kidali, alafu utakata kwenda chini na utakuwa umeachanisha ule mfupa. Na utashika mfupa namna hiyo, alafu utavuta ile sehemu ya kidali kushuka chini kama unavua hivi, utatumia nguvu kidogo, na hapo utakuwa umeshatenganisha kati ya kidali Na mgongo wa kuku kama hivyo. Na kidali unaweza kukata kwa upana au kwa urefu kama mimi. Na hapa utakigonga, maana mfupa wake huu ulikuwa mgumu, ni alikuwa jogoo. Kwa hiyo nitakigonga katikati ni uchane ule mfupa, alafu nitakikata kwa sababu kidali changu kilikuwa kikubwa. Kwa hiyo nikikikata hivyo kwa urefu, nitakuja nikikate pia kwa upana. Kwa hiyo wewe utapenda ukiacha hivyo hivyo ni sawa. Hapa kwenye kutoa utumbo nitaweka vidole, yani pembeni na pembeni, nitaanza kama kuvuta, na utavuta kwa uangalifu ili usitumbue nyongo na vitu vingine. Kwa hiyo utavuta ni rahisi kwa sababu utumbo umeshikwa na tishu hizo nyepesi nyepesi mpaka hapa chini. Kwa huku nyuma nitakata mpaka chini huku kwenye sehemu ya kutolea uchafu au kinyesi cha kuku ambapo utumbo wake ni huu hapo. Kwa hiyo unatakiwa ukate kwa uangalifu, usikate pia. Ukiukata nyama yako itakuwa na harufu mbaya ya kinyesi. Kwa hiyo utakata polepole kwa uangalifu, usikate ule utumbo mpaka kule chini sehemu ya kutolea uchafu. Utakata mpaka chini upande mmoja kama hivyo, na upande mwingine hivyo utakata kwa uangalifu mpaka chini kabisa, usiukate ule utumbo karibu nyama yako kama hivyo, zinakuwa zimeachana. Alafu utakuja utakata sasa kwa chini, utatoa ile sehemu kama hivyo, na hapo utakuwa umetoa utumbo. Hapa kuna sehemu hii ya mkia, kuna hii ya chini na hii ya juu. Hii ya juu utaitoa, maana hata ukiipika ladha yake huwa sio nzuri. Kwa hiyo utakitoa, alafu kitabaki kile cha chini ambacho watu huwa wanakipenda sana. Baada ya hapo nitatenganisha kati ya mgongo na kiuno. Nitakata pale mwisho ambapo zinapoishia kama hivyo, na nitazunguka mpaka kwenye mgongo huku, nitakata, alafu nitagonga ili iwe rahisi kuvunja. Kwa hapa nitauvunja, alafu nitaukata. Na hapa nitakuwa nimeshatenganisha kati ya kifua na kiuno. Pia nitakata na shingo kama hivyo. Hapa nilitoa filigisi na ini. Filigisi talichana katikati kama hivyo, natakiwa ulichane katikati kwa sababu lina mchanga na uchafu mwingine. Hapa nililiosha kupunguza uchafu. Utachukua kisu, utafanya kama unabandua au unaweza kutumia kucha yako na utabandua ile sehemu ya njano kwa juu kama hii hapo. Utabandua mpaka itoke. Na kwenye kukata kuku utakata kulingana na matumizi, labda sherehe, nyumbani au sehemu yoyote. Ukimaliza utaosha na utampika kwa staili unayotaka wewe mwenyewe. Usisahau kucomment na kulike. Bye bye.